Hutakiwi kuwa na wale midfielders ambao ni defensive ambao tena ni double pivot ambao wanacheza katika eneo moja kwenye style fulani moja ya uchezaji. Unatakiwa kuongeza idadi ya offensive midfielder. So kwangu mimi naona mwalimu aliongeza offensive minded players, mchezaji ambaye anatakiwa kwenda mbele zaidi kuweza kuongeza idadi, kwa sababu idadi ya wachezaji wa Geita ilikuwa kubwa, kwa sababu kama walivyosema walianza kuwa na discipline ya mchezo wakikabia chini zaidi. So unapoona timu ya namna hiyo lazima uongeze namba ya watu kwenye idadi kwenye eneo lile ili kuweza kupata uwiano mzuri sana, either izidi ama iwe sawa kwa sawa. Kwa hiyo nadhani hapo ndio unatafuta mchezaji katika benchi ambayo yupo, ni nani ambaye anaweza kuwa na akili za kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mwalimu akamuinua Okra, na baada ya kuinua nadhani uliweza kuona kama timu ilifunguka na idadi ikaongezeka. So nadhani kwenye swali lako issue ni hiyo, wanaongeza namba ya wachezaji kwenye eneo ambalo lina wachezaji wengi kwenye opponent ili kuweza kuweka kutai na ile namba ama iwe imezidi. Kwa vyovyote ukitaka kuwin battle ni lazima uwe na idadi kubwa ya watu katika eneo ama muwe sawa kwa sawa. Sasa hapo inategemea na commitment ya wachezaji binafsi, kwa sababu mkiwa mkitai mkiwa wote means mnatakiwa commitment inatakiwa iwe kubwa ili kuweza kuwazidi opponent, sio? Kwa hiyo nadhani hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea zaidi.
Na labda kwenye kuongeza hapo hapo pia ilikuwa tactical zaidi kwamba kuna wakati kwenye mechi unaweza ukaona kwamba mimi kwa hawa wanavyocheza katikati ya uwanja hawana challenge kubwa ambayo inahitaji mtu wa ziada.
Back to other point,
Ndio.
Kwa hiyo unatoa mtu wa ziada pale unampeleka sehemu nyingine, na kilichotokea ni kwamba wakati Okra alipoingia it gave Simba an extra person mbele ambaye alikuwa hakabwi, kwa sababu Phiri pamoja na Chama walikuwa wakienda mbele na Banda. Banda anatokea pembeni huku pale katikati kuna mtu mmoja, lakini alipokuja Okra akaongeza pia option ya kusaidiana na mtu, kwa sababu yeye alibeza zaidi kulia, ya kusaidiana na beki wa kulia kwenye kupandisha mashambulizi.
Pembeni. Okra.
Ni kama tulichokuwa tunakiona kwenye mechi ya Yanga ya juzi kwamba there's a time timu inaamua kukaa kule peke yao, kwa hivyo you don't need an extra midfielder.
Lakini wakati tunazungumzia hilo maestro, tuongeze nafasi pia kwa Phiri ambaye alianza kama mshambuliaji pale mbele. Bado Simba wana tatizo la kuwa na mshambuliaji asili, au Phiri alivyocheza anaweza akatumika kutibu tatizo hilo kwenye kikosi cha Simba?
he came there as a striker, unajua, and he used to score. Amekuwa akifunga akiwa akitoka kwenye timu yake ya Zanaco. So no doubt about it, kwa sababu kasajiliwa as a striker, ina maana kwamba unakuja pa. Unajua sometimes hizi registrations zinakuwa ni gamble. Sajili zinakuwa ni gamble. Mtu anatoka akiwa na kiwango kizuri kabisa, anafika katika eneo lako ama kwenye timu yako, unaona kunakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. So to me, huyu Mzambia ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni scorers, wamethibitisha hilo akicheza kwao. He's a striker ambaye anaweza kucheza pale. Sijui fikra za watu wengine, lakini Jemedari alisema neno moja kwamba sometimes unajua timu za namna hii ambazo zimekuwa zinabadilisha wachezaji wengi sana kwenye msimu zinahitaji muda wa kuweza kujua kuzoeana, lakini come to the point kwamba wamecheza vizuri, wamecheza vibaya, timu imeshapata alama tatu. Sometimes you don't need ile wanasema sexy football kuonesha kwamba tumeshinda. So after sexy football then huku umepigwa goli tatu, what next? Hakuna kitu kama hicho. So unashinda either umeshinda kwa mbinu. Mara nyingi timu zinazoshinda kwa mbinu, sometimes unatakiwa kushinda kwa mbinu. Kama unashindwa kushinda kwa mbinu means unafanya kitu gani? Utapata kitu gani kingine cha ziada? Na football kwenye modern zaidi, watu wanakuja na mbinu zaidi. Ndio maana unaweza kuona kwamba mbinu ya kwanza Geita ilikuwa ni kukaa kwenye nyuma ya mpira wengi ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba hawapenetrate katika maeneo yao. Na kingine wanasema kwamba ligi ni marathon. Sometimes huwezi dakika zote 90. Mimi siwezi kuyarudia sana waliozungumza wenzangu, wamezungumza vizuri sana wenzangu kwamba sometimes unahitaji kuzipata alama tatu. Tunakumbuka season iliyopita bingwa wa nchi ni Young Africans, right? Season half season watu walikuwa wanalalamika, oh, sijui wanachoka, sijui huyu wanafanyaje, nadhani nakumbuka wakati ule, lakini no, ilikuwa ni mbinu, tactics ndicho ambacho kilikuwa kinawafanya wapate alama. Leo wamekuwa mabingwa nchi, wamekwenda kwenye misingi hiyo mpaka walipofika phase ya pili, wakaanza kuzoeana pa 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 pa. Leo watu wanaanza kushuhudia zinapigwa pasi nyingi, ni kwa sababu wale watu walikuja na timu mpya kabisa. Now unaweza kuona unavuna kile ambacho umepanda. So hata Simba Usione hivyo. Kuna wachezaji kadhaa ambao wanaingia kwenye timu. Nusu, zaidi ya nusu wachezaji wanaingia. Inonga ana mtu mgeni pale sijui. Kwenye midfield wageni chungu mzima. Kwenye striking bado kuna wageni. Kwa hiyo unajua kuna vitu fulani vinafanyika. Hata hiyo kupata goli tatu unatakiwa upongeze. Je, ungepata goli moja? Nadhani kelele zingekuwa nyingi sana kwamba cheze vizuri pata goli. Hapana. Unapotoka na alama tatu usimwambie huyu mtu kwamba unajua amecheza ovyo sana tu nini nini. Hapana, hapana.
Okay, tumeona magoli matatu jana yakifungwa, lakini kulikuwa na mjadala juu ya mlinda lango wa Geita kwa magoli mawili kwamba performance yake kuna mtu mwingine aliandika kabisa kwamba viatu vya ligi kuu havimtoshi.
Yeah, kwanza kabisa kabla ya kufika hata kwenye magoli, I was disappointed na mwamuzi. I was disappointed na mwamuzi kwa sababu I felt mwamuzi alipoteza control ya mchezo. Mimi moja kati ya vitu ambavyo nakereka sana kuviona mpirani ni pale ambapo wachezaji wanamkosea adabu mwamuzi. Unajua mwamuzi ni binadamu, ana familia na watu ambao wanamjua. Can you imagine maestro, labda ungekuwa refa alafu Imran Schneider anaangalia uwanjani pale kipa Maziku anakusukuma sukuma hivi, wewe ushafanya maamuzi yako. Kuna baadhi ya vitu mimi sipendi kuviona. Alafu referee was very lenient, wachezaji wanamsukuma, kadi anazo, haonyeshi. Nadhani kama kuna eneo ambalo waamuzi huwa hawajitendei haki wao wenyewe ni hizi harassment ambazo wanasuffer kutoka kwa wachezaji. Lakini pia of course kipa performance yake haikuwa nzuri, lakini nadhani hao wanaosema kwamba viatu vya ligi kuu ni vikubwa kwake, sidhani kama wanamtendea haki, kwa sababu unajua ligi kuu ina mechi 30 ujue, na ile ni mechi moja tu ambayo imechezwa pale, umeelewa? Kwa hiyo kuna game nyingi tu ambazo sisi tushai kuwaona magolikipa wakubwa duniani kwa game moja. Yani kwa mfano ungewahi kuangalia mechi ya Man United na Newcastle ambao Newcastle walifungwa bao 5, ungeona Peter Schmeichel ni kituko. Kuna mechi nani yule huyu jamaa wa Southampton huyu Matt Le Tissier alikuwa anamfanya Peter Schmeichel anavyotaka.
Ntizi.
United ikafungwa bao 6. Ile mechi walivaa jezi pea mbili.
City. Ya kijani na blue.
Sasa hivi vitu ni vya kawaida. Kuna siku sio siku nzuri, I believe haikuwa siku nzuri kwake ofisini, ila at the end of the day naamini ni kipa mzuri ambaye ata improve kwa sababu and that's na
Umeelewa hiyo? Kali.
Yani
unajua
Tumia neno.
alichozungumza mfano wake mwingine kwamba Mbisa, Musa Mbisa, mechi ya Mwadui na Yanga alifanya blanda ambazo ziliwapa Yanga ushindi.
yule bwana kaja kutoa nani blanda kama ile mpaka Uswahilini bwana.
Lakini mechi subiri basi kwanza. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Si tunatoa mifano, umetoa mifano Ulaya, nakupa mifano Bongo.
Yeah.
Mechi ya Mwadui na Yanga aliharibu, performance yake ilikuwa mbaya, Yanga wakanufaika na uovu wake.
Yeah.
Lakini alicheza fainali na Yanga ya FA, unakumbuka performance yake. Alicheza mechi ya ligi na Yanga, unakumbuka performance yake.
Kacheza vizuri vizuri.
Unaona? Sasa narudi pale ambapo umejazia kuhusiana na mlinda lango ambaye jana alilinda.
Unajua tusiseme hata hizi performance zetu ambazo tunazungumza hapa. Unajua unaweza ukafika hapo ukasema ukaambiwa sema neno kulala ukasema kurara.
Ndio.
Is it a good performance?
Wewe bana Maziku mseme moja kwa moja, usikatekate kona.
No, is it no, sijamsema. Is it good performance? Sema kulala, wewe unasema kurara. Na wewe uko hapo kwenye kazi. Lakini nobody ambaye ana nafasi.
Maestro, mtaje tu Maziku, usikatekate kona.
Tumia no, hapana. Hapana ndugu wangu, hapana. So sometimes na sisi pia we are using these platforms labda kwenye mazingira tofauti. Tufanye research kwanza, tuangalie, alafu wale ni human being kama sisi. Sometimes wanakosea, lakini tusiwe.
Alafu pia ndio maana kocha yupo pia.